Okay, kama kawaida hii ni Mwiluka Sport na hapa pembeni yangu niko na shabiki wa Young Africans kama kawaida. Niko naye hapa tayari kuzungumza machache machache kati ya mengi yanayoendelea kujiri nchini Tanzania, na tunajua katika kipindi hichi tupo kipindi cha usajili. Tayari tunasikia pale wale wanne wote ambao walifanya wakatukanisha viongozi wa Simba Sport Club pale mitaa ya Kariakoo, tayari tunaambiwa ni kwa mkopo. Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Asenko shwari, Mungu mwema, ni heri ya mwaka.
Okay. Mwamba anasema ni mambo mema kabisa. Wewe ni shabiki wa Young Africans. Mimi napenda kukufananisha na shabiki mmoja wa Young Africans aitwaye DOSSA wa Yanga, unampata?
Aisee, amna.
Sawa, ukienda pale ukigoogle ukimtafuta yule jamaa pale unaweza kumpata DOSSA wa Yanga, anapenda kuongea fact kuhusu Young Africans. Sasa ndugu yangu, napenda kufahamu kuondoka kwa wachezaji takriban wanne, Celestine Ecua, Doumbia, Lassine Kouma, tunamzungumzia Tembo Boyeli. Hii upande wako unaichukuliaje? Imekaaje kiufundi? Takriban wachezaji wanne. Je, unaamini wanaokuja 100% wanaweza wakaenda kuzima au kufanya ambacho watu wanakitarajia kiufundi zaidi?
Binafsi mimi ninavyoona usajili huo unaenda kwa mahitaji. Kwa hiyo inawezekana mwalimu kufikia hadi hapa ameona mahitaji yake hawezi akapata kwa hawa wachezaji, inahitaji wachezaji wengine ili apate mahitaji yake sahihi. Kwa hiyo binafsi siwezi nikasadiki kuwa tumeshafeli ama nikaweza nikabaki kuwa tushakosea kuwatumia wachezaji. Mimi bado nitabaki na mtazamo wa mwalimu. Mwalimu amewatoa wachezaji kwa fakti gani na analeta wachezaji wengine kwa fakti gani? Inawezekana wako nje na mfumo wake na ameona mahala pengine pa kuwapata wachezaji ambao wataendana na mfumo wake.
Marouf Tchakei anatosha kuvaa viatu vya Celestine Ecua?
Binafsi naweza nikasema ameshamachua na ashaprove vitu vingi kwenye ligi ya Tanzania na hata kimataifa, na sisi tunaenda ngazi ya kimataifa sasa hivi kupigana kina Al Ahly ili tuvuke tuende robo finali. Kwa hiyo binafsi naweza nikasadiki kwa Marouf Tchakei kwa asilimia 60 kati ya 90 usajili wake ndani ya Yanga una kitu, ujio wake kuna kitu anaenda kukiongeza kwenye kikosi cha Young Africans. Ukishamwona Marouf Tchakei makubwa mengi ashafanyaga nyuma, ametufunga, amecheza vizuri, performance yake ni temporary. Muda mwingine inapanda lakini ikishuka inakuwa level ya kati, haishuki moja kwa moja. Kwa hiyo ni mchezaji ana maturity kubwa, ana kipaji na ana uwezo mkubwa uwanjani.
Sasa tunaamini kwamba unaweza kuwa unaona miongoni unakubaliana kwamba Celestine Ecua kafeli.
Akusema kafeli, mimi siwezi nikasadiki kuwa amefeli, hapana. Kuna vitu amevifanya tumeviona, uwezo wake tumeukagua uwanjani tumemwona. Lakini mimi ninavyoona ni mahitaji zaidi ya kocha. Mwalimu ameona kumtumia Celestine Ecua, inawezekana anakuwa nje ya mfumo wake, anahitaji mtu ambaye atakuwa ndani ya mfumo wake ili aende naye na falsafa yake.
No. Doumbia AI.
Da, hapo kwa Doumbia kaka. Mimi ninachoamini Doumbia hatujamtumia vilivyo. Doumbia tumemtumia kwa asilimia 40, asilimia 60 ya uwezo wake bado hujaonekana uwanjani. Kwa hiyo Doumbia mimi binafsi ningeomba angepewa nafasi zaidi. Doumbia ni mchezaji mkubwa na mwenye kipaji kikubwa.
Mwingine ni Lassine Kouma. Alafu wachezaji wote mnaowatoa kwa mkopo walihusishwa na Simba. Kwamba inasadikika kwamba walihusishwa na Simba Sports na wote wanaondoka kwa mkopo. Lassine Kouma, kijana ambaye mechi ya kwanza ya ligi kuu aliperform vizuri. What a match, what a goal. Lakini leo kwa mkopo. Je, au aje? Sababu aje danilia Lassine Kouma hajapata muda mwingi wa kucheza ndani ya Young Africans.
Kuna vitu vingi hadi mchezaji kulizia kuondoka. Inawezekana mazingira ashamkataa, uwanjani amesha prove kitu, tumeona ana uwezo, lakini huwezi jua nyuma ya pazia kuna kitu gani kimejificha. Inawezekana mazingira, vyakula vya Kitanzania, lakini hata ligi ya Tanzania inawezekana ushindani wake kidogo haendani nao.
No. Sawa, huyu ni mwamba shabiki wa Young Africans, nilikuwa napenda kushare naye idea mbalimbali kuhusu Young Africans na akatoa ya moyoni. Yeye anaamini kwenye uongozi wake kwamba hujakosea. Yeye anaamini katika uongozi wa Young Africans ukiongozwa na rais wao Engineer Hersi kwamba wajakosea, wako sahihi, wamefanya jambo jema kwa sababu anaamini Engineer Hersi wakosei. Okay, tutakutana wakati mwingine. Hii ni Mwiluka Sports.